Bwana, mambo vipi? Kile kikao cha dharura tulichokwenda kisubiria kinakwenda kuanza muda si mrefu. Wajumbe tayari wamekwisha kuweza kukusanyika hapo ndani. Twende tukasikilize dhima na maudhui ya kikao hichi ni kitu gani. Langu jina naitwa Daudi Anubi na mimi nipo pia katika kikao, nilipata mwaliko. Sijui ni kitu gani. Tuzetu. Nifungue. Haya. Bwana, kama unavyoona kikao cha dharura kinaendelea. Sasa kila kitu kiko hapa. Yuko Big Mendez pale, Dranas Conscious, hawa ni wanafamilia pia. Naelewa eh? Staff wako hapa. Hawa wote wamekuja kuhudhuria kikao cha dharura. Tutajua pia kikao kikimalizika, ajenda nzima zilizozungumzwa hapa ndani zitakuwa ni zipi. Tuendelee na uendelee kufuatilia pia.
Brother, mambo vipi?
Niko poa sana.
Uko sawa sawa?
Niko poa sana.
Okay bana, karibu sana kwa mtu ambaye anakusikiliza kwa mara ya kwanza, tamani kukufahamu pia kwa majina yako, lakini pia wapi unatokea, unakaribishia ushindi kwa maana ya eneo lako la kazi ni lipi brother?
Naitwa Hans Peter, ni meneja wa Magnificent Arena.
Ndio.
Ni club, ni night club.
Oh, ni night club. Okay, sawa sawa bana. Kwanza tunatamani kufahamu kwa mwaka 2024 Magnificent Arena mmekuwa mkisikika sana kupitia Vos FM Radio, tumekuwa tukifanya nanyi matangazo, tumekuwa tukishirikiana nanyi kwa mambo mengi zaidi. Natamani mzungumze machache kuhusiana na mwaka mzima, tathmini yenu kwa Vos FM Radio kushirikiana nanyi kibiashara, lakini pia katika masuala mazima mbalimbali ya kijamii. Nyie binafsi mna neno gani la kusema kwa niaba ya timu nzima Magnificent Arena?
Mmekuwa ni watu wazuri wa kusupport pia biashara yetu, imeenda poa.
Ndio, naomba sauti kidogo.
Mmejitahidi sana kupromote biashara yetu pia, imeimprove kwa namna moja ama nyingine. Naamini hicho pia ni shukrani pia kwa Magnificent Arena. Nashukuru pia kwa hiyo. Kwa maana naamini utaendelea kwa sababu tunaenda mwaka mzuri pia kwa Magnificent Arena.
Ndio.
Kuna mabadiliko mtayaona pia.
Okay.
Yeah, naamini tutakuwa tukishirikiana, kama kutakuwa na tofauti tutaweka sawa.
Ndio, tutaziweka sawa. Mambo vipi Big Mendez?
Bwana kama kawaida, Mungu anasaidia, alhamdulillah.
Shwari. Oh yeah.
Naam.
Kwanza tathmini yako mwaka 2024 tangu tulipoanza mpaka leo, tathmini yako binafsi lakini pia tathmini ya uhusiano wako wewe na Vos FM Radio umekuwaje?
Na okay.
Yeah.
Cha kwanza nasema asante sana kwa kuwa moja ya familia ya Vos FM na wanangu wa Power 901 ya, lakini kwa ujumla wote Vos FM kwa ujumla kabisa nasema asante kwa sababu tumeshirikiana vitu vingi.
Ndio. Ndio. Ndio.
As you know kwamba mimi huwa naandaa matamasha mbalimbali, pia nafanya kazi na makampuni tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yameleta positive impact baada ya kushirikiana nyie kwa asilimia kubwa sana.
Oh yeah.
Ya, nadhani wewe mwenyewe ni mshuhuda mkubwa, unaangalia different events ambazo tumezifanya, tunakuwa tunashirikiana kwa ukubwa zaidi.
Ndio. Ndio. Okay.
That's why nasema asante sana na Mungu aendelee kuwabariki zaidi, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda tutazidi kupiga hatua zaidi na zaidi.
Ndio. Oh yeah.
Yes bro.
Sawa sawa. Katika hilo hilo pia Big Mendez, umekuwa unahitajika au umekuwa unapata approaching nyingi sana za kufanya kazi na media tofauti tofauti, lakini umekuwa ni mkaribisha ushindi na Vos FM Radio tangu mwaka ulipoanza, vitu vingi sana umekuwa unafanya nasi.
Yes.
Watu wanatamani kujua kuna siri gani ambayo ipo ndani ya Vos FM Radio pamoja na wewe kufanya kazi kwa ukaribu, na umechoose kufanya kazi na Vos FM Radio, umekuwa na chef mbalimbali kuanzia Ishi Super Cup huko, unaandaa events tunafanya pamoja na vitu kama hizo.
Yes.
Kitu gani cha kipekee special unakipenda kutoka Vos FM?
Nadhani ni mpangilio ambao upo nyie hapa katika redio hii, mpangilio ambao uko professional na vitu ambavyo tunatarajia sisi tunapata kwa wakati.
Okay. Ndio.
Kwa mfano tukisema swala la promotion au hata tukileta matangazo hapa tunaona asilimia 95 mpaka asilimia 98 ma feedback zitakuwa ni kubwa sana.
Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
That's why unakuta asilimia kubwa tunakuwa tunafanya.
Ndio. Okay.
Pia sisi wengine hatujazoea kuwa mbali na watu wazuri. Kwa hiyo watu ambao ni wazuri siku zote tunakuwa tunashirikiana kwa sababu tunajua mwisho wa siku matokeo lazima yatakuja kuwa chanya.
Yeah, sure.
Ndio maana unakuta Aishi Super Cup tumeshiriki pamoja kama mabalozi.
Okay. Yes, kabisa. Yeah.
Tumeandaa zile Kasanga Beach Parties na nini zote tumeziandaa na tumepata mafanikio makubwa sana.
Ndio. Oh yeah.
Kwa hiyo nasema Mungu aendelee kutuweka, ushirikiano uendelee kudumu zaidi, gurudumu la mkoa huu kwenye engo ya sanaa na entertainment kwa ujumla iweze kwenda mbali zaidi.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Sawa sawa, labda kwa upande wako kwa mwakani watu wategemee vitu gani kutoka kwako Big Mendez, lakini pia na Vos FM Radio tutaendelea kufanya kazi pamoja?
Yeah, nadhani mwisho wa mwezi huu nitakuwa na kikao na mkurugenzi wa hapa.
Ndio.
Kuna jambo mwakani inabidi lifanyike kwa ukubwa zaidi.
Oh yeah.
Nadhani watu tutaweka wazi muda si mrefu.
Okay.
Yeah, mambo yatakuwa ni mazito, mambo ni makubwa. Yeah, ndio hivyo ndugu yangu. Nashukuru sana kwa sana sana.
Okay.
Yeah.
Asante sana Big Mendez, karibu tena na tena bana.
We good bro, we good brother.
Oh yeah.
Thank you so much guys.